Uadilifu unaowezekana ndio unaowekewa sharti ya kuoa wake wawili. Mtu akitaka kuoa wake wawili ni lazima atekeleze sharti hii ya uadilifu, kwamba atawafanyia uadilifu wote wawili au wote watatu au wote wanne. Wa huwa taswiya, na uadilifu unaowezekana ni kufanya usawa baina zaujat fi nafaqa, kufanya usawa baina ya wale wake zake katika nafaka, chakula, walkiswa na mavazi, walmaskani na nyumba, walmabiti na mahali pale pa kulala na siku zile za kulala. Hii ndiyo uadilifu unaowezekana, ataswiya baina zaujati fi nafaqa, usawa baina ya wale wake zake katika nafaka, yani iwe sawa kwa sawa, huku mchele huku mchele, huku kuku huku kuku, ndio usawa katika chakula, sio huku kuku huku ni mboga tu ya kisamvu bila nyama yoyote, sio usawa hapo, hakuna uadilifu. Walkiswa na mavazi, lazima mavazi pia iwe sawa kwa sawa, huyu na huyu, huyu buibui, huyu buibui, huyu viatu, huyu viatu, ndio usawa katika mavazi. Walmaskan, na nyumba sawa kwa sawa, huyu nyumba yake ina room mbili na huyu rumba yake room mbili na sitting room, huku pia kuna sitting room, iwe sawa kwa sawa katika nyumba ya wale wake zako wawili au wake zako watatu. Sio huyu ana flati nzima, huu ni room moja tu, nyumba ina wake watu 20, yeye room yake ni moja tu, hana hata nafasi. Hiyo sio uadilifu. Walmabiti, na kulala. Kulala mume huyu siku moja ende kwa huyu siku moja na huyu siku moja, huyu siku mbili, huyu siku mbili, isiwe huyu siku mbili huyu siku tano. Ha? Huyu unakwenda kwa siku mbili tu, yule mwingine ni siku tano unalala kwake, sio uadilifu huo. Kwa haya ndiyo mambo yanayowezekana katika uadilifu. Ama uadilifu wa mapenzi, hiyo hakuna, hilo ni jambo haliwezekani, kwamba wanawake wawili unawapenda sawa kwa sawa, mapenzi ya moyoni, hilo ni jambo haliwezekani. Mapenzi huwezi ukafanya sawa sawa kwa sawa, unampenda huyu kama unavyompenda huyu, ni kitu kigumu. Si kwamba haiwezekani, mtu anaweza kuweza, lakini ni kitu kigumu. Hii si sharti ya uadilifu. Uadilifu ni katika mambo haya: chakula, mavazi, nyumba na wewe kulala. Haya mambo manne ni lazima kwa mume mwenye wake wawili au watatu au wanne afanye uadilifu katika haya.